69 Media exclusive update.
Na michezo mitatu, alama 9, goli 9. Hii ina maana gani?
Hii ndio ina maana ya ubaya ubwela. Yaani haina kuuliza, haina kupepesa. Yaani ukishamuona mnyama afu ukiulizwa mkia wake uko wapi wakati unaonekana, hiyo tena unatafuta nongwa. Kwa sisi Waswahili tunasema kwamba shughuli yetu tulikuwa tumeiandaa inaendelea kutimia. Azamu amesema kwamba mimi bwana sijapata usuna. Sasa sisi watu tumetokea huku mitaa ya pwani huwa tunapenda sana kwenye misitu. Ndio tunaenda kufanya majambo yetu. Lakini kwa bahati mbaya wao wamesema hapa Dar es Salaam hakuna msitu. Tupelekwe nyumbani kilikozikwa kitovu chetu Zanzibar. Tukaona haina shida. Ngariba haogopi sehemu. Kokote utakapomfikisha Ngariba atalianzisha. Wametupeleka Amani, tumewaonyesha jana, tumewatairi safi kabisa. Wametulia, hawana shida. Na alikama nani Hashim Ibwe alivaa msuli. Na leo sisi tulimletea msuli, nadhani mliona, tukamkabidhi msuli wake hapa. Tukamuuliza baba wa mpira Tanzania ni nani? Anaonesha kichwa. Kichwa ni Simba. Sawa, hiyo fati TFF, lakini yote imezaliwa kwa ajili ya Simba. Sababu sisi tumeanzishwa kabla hicho chama chao cha soka bado. Kwa hiyo sisi ndio baba wa mpira Tanzania.
Watu wanasema kuwa mwamuzi ndio kaamua mechi.
Mwamuzi ndio mwamuaji mechi, hakuna mtu mwingine. Sijawahi kama kuona kama mtu anatoka nyumbani anaweza kuja kuamua mchezo. Yule aliyepewa majukumu yake pale ndio huyo kaamua mchezo. Sawa, yuko yeye, yuko na bendera wake, yuko na kamisa wake, na ndio aliamua mchezo wa siku ya jana. Sasa nani mwingine atakuwa amua ule mchezo? Mimi binafsi nimwambie tu Hashim Ibwe, unapocheza na Simba lazima uiheshimu. Na nani niliona jana waliheshimu Simba. Hakuna timu ambayo imecheza bila nidhamu na Simba. Hata wale Al Tripoli waliheshimu Simba, hawakucheza mpira ambao wamecheza kwao. Wamekuja kwa nidhamu na tumewafunga kwa nidhamu. Na nawashukuru Azam, wamecheza kwa nidhamu jana wakiwa nyumbani kwao, tumewapa suna vizuri bila maumivu. Yaani kama wamechomwa sindano za ganzi. Wakati tumetumia katili, yani kavu kavu, hamna sindano. Ndio maana leo hapa tumemkabidhi msuli wake na tumemuuliza baadhi ya maswali. Akasema una utani na nyinyi sasa hivi? Nikamuuliza, je, ukituuliza hilo swali tukuulize wewe? Maana katuuliza kabla tujamkabidhi yule msuli. Simba sasa hivi mna utani na sisi? Tukuulize wewe ulovaa msuli, maana si una utani wa Simba? Simba si wana asili ya Kiarabu? Na ndio maana alivyovalia msuli. Nadhani msuli wake jana ulimdondoka, ndio maana leo tukamkabidhi msuli mpya. Tena msuli wa Simba mwekundu tumemkabidhi hapa, kaondoka nao.
Ateba kila mechi ana score.
Ateba mimi nimempa jina. Ateba yule ni Haaland wa Tanzania. Kuna Haaland wa Uingereza, lakini tuna Haaland wa Tanzania. Na yule atafunga kila mechi. Yoyote atakayeweka atafungwa. Labda wakitaka yule asifunge, wamrudishe yule mtoto Abdulaziz Makame, maana ndo alizoea kuwaumiza wachezaji wetu. Alimuumiza Kapombe akiwa na Mungu yule nani Abdulaziz Makame, akaja akamuumiza General Moses Phiri, tukamkosa na mpaka sasa hivi amerudi kwao Zambia kwa sababu yake. Na huyu ikiwezekana wamchukue kule Zanzibar yule mtoto, wamlete kwenye timu zao, wamsajili muda huu ikiwezekana aje kumuondoa huyu mtu. Lakini huyu Haaland kila mechi ataenda kambani, na nina uhakika mechi zinazokuja anaenda kupiga hat-trick, na inawezekana kama inawezekana kumpa mipira miwili ama mitatu anaweza akaichukua. Kama Azam wako bora, unaona goli lile hata upewe wewe hapo mwandishi wa habari, chukue mpira ule ushike na mikono, alafu wazunguke wale mabeki wao wanne, uende ukarushe ufunge na ufungi. Lakini ule mwamba umeona amechukua metani na amefunga mbele ya watu wanne. Anaonyesha kwamba ana uwezo wa kufunga kokote. Yule hata kumpeleka baharini, kama kuna sehemu huko chini mpira unatembea, ukimweka anaweka kambani. Yule ndo Ateba na yule ndo Haaland wa Tanzania.
Unaiona Simba inazidi kuimarika sehemu gani?
Simba inazidi kuimarika kila kona. Yaani Simba ipo kama gwaride. Yaani golikipa anaweza kawa striker, na ndio maana jana man of the match alikuwa golikipa wetu, kwa sababu yeye anafanya kazi za watu sita pale uwanjani, hafanyi kazi kama ya golikipa. Sababu move ya goli la Ateba imetokea kwake. Ameanzisha mpira kwake, umeenda kwa Chopaloni, Chemaloni, umeona umeenda katikati kwa nani pale? Kwa Dibla Mavambo, kaenda kwa Ua amechopu. Mpira ule ni sawa sawa na mtu ambaye anakupimia shuka la kujifunika miaka 10 ijayo, ambaye huna uhakika nayo kama utalipata. Yaani umesimama tu unabaki kuangalia tu. Ngoma inafika kwa Mamba, anakontrol, anaweka kambani. Yaani inaonyesha golikipa ambaye ana uwezo mkubwa kuliko golikipa yoyote kwa Afrika Mashariki.
Msimu huu mmezamilia ubaya kweli kweli. Kila game
kwetu ni finali. Yaani kila game kwetu ni finali. Na tumesema tunatoa tahadhari kwa vitimu vingine vyote vidogo vidogo vinavyokuja kucheza na Simba. Au ndugu zetu wamecheza na timu ambayo ndio kwanza inajitafuta. Yaani wao saizi ndio kwanza form 1, wametoka darasa la 7, saizi form 1. Sasa nawaona sasa wameenda kupata jasho, wanapata goli moja la mipango mipango. Sawa, watoto wanapata goli linakataliwa. Lakini mimi niwaambie tu, ligi ndio imeanza, mapungufu ya kibinadamu nadhani yameonekana baada ya ile game tu. Lawama zimekuwa nyingi sana za waamuzi. Na hata jana lawama zikawa zinaendelea kuongezeka kwamba Simba kuna goli moja la offside. Mimi niseme tu lile goli la Fabrice Ngoma lifutwe. Libaki goli la Haaland. Alafu tuone Simba amechukua pointi 3 au amekosa.
Watu wanasema na la Ateba pia.
Hao si wasiojua mpira. Ndio maana mimi naomba tu TFF, mmetuletea VAR. VAR imezinduliwa Benjamin Mkapa ikiwa live kupitia Azam TV tumeiona. Kwa nini ile VAR haifanyi kazi? Na mtupi sababu kutofanya kazi ile VAR? Na mlisema mtafunga viwanja 7 kwa awamu ya kwanza na ishazinduliwa. Imezinduliwa SGR hiyo hapo inafanya kazi. Imezinduliwa Ubungo ile pale kituo cha mabasi kule Mbezi kinafanya kazi. Madaraja yetu Mfugale na lile pale la Ubungo linafanya kazi. Kwa nini hii imezinduliwa haifanyi kazi? Na hatuna sababu yote kusemekana labda inakula umeme.
Sawa, au labda kuna vifaa vimekosekana vijafika. Hatupewi taarifa yoyote na TFF.
Au labda bado VAR haijatimia.
Hapana. Shida iliyokuwepo sasa tunajua. Unajua sasa tumesomea Cuba. Ndugu zetu wao wameenda kuzungumza na viongozi wa TFF. Hiyo VAR isitumike.
Wakina nani hao?
Hao Bwaga Bwaga FC wa kutoka Bwawani hapo. Wao wameenda kuzungumza na TFF VAR isitumike. Kwa sababu wao ndio wanasema ndio wenye mpira wao Tanzania. Kwa sababu mpaka sasa hivi mdhamini wa ligi kuu wao peke yao katika vilabu 16 ndio wanatumia nembo tofauti. Kweli si kweli? NBC Premier League nembo yake ni nyekundu na nyeupe kwenye yule twiga. Wao wanatumia twiga mwekundu wa ndugu zetu peke yao, siye kuona duniani ligi yoyote mtu akakataa nembo ya mdhamini wa ligi kuu. Mdhamini wa kwako wewe una haki ya kumbadilisha unavyotaka, sio wa ligi yule wa wote. Yule anatafuta na baba. Kwa nini nyinyi mbadilishe nembo? Wao peke yao tu wanatumia nyeusi na nyeupe, na kati yule twiga ni mwekundu na mweupe. Blaza, logo ni hata mimi binadamu, logo ni sura yangu. Ikibadilika hii huwezi kunifahamu kama ndio mimi. Sawa? Hasa wao wanabadilisha nembo ya mdhamini, maana yake hao ndio wenye mpira wao. Kwa hiyo wameenda wameongea na TFF, jamani, sisi hatutaki VAR itatuumiza wewe, kwa sababu Mwigulu Nchemba waziri wetu wa fedha aliongea akiwa bungeni wakati VAR anazinduliwa. Akasema kuna watu wataumia kupitia hii VAR. Wenye magoli yao ya mjanja ujanja wataumia. Sasa kumbe alikuwa anajizungumzia yeye kwenye timu yake. Maana tayari tunaona VAR haitumiki, hatujapewa sababu yoyote. Maana ile VAR ndugu zetu wameikataa. Mimi nawaambia TFF waseme kama kuna shida, gharama ya pesa, Simba pesa ipo. Dewji ana uwezo wa kusimamia VAR ikafanya kazi. Sasa ana uwezo kusimamia ile VAR ikafanya kazi Tanzania. Aseme tu bwana, sisi tuna pungufu wa pesa kuendesha. Dewji atawaajiri wote wafanyakazi kwa ajili ya VAR. Tena atakayewezekana afunge viwanja vyote vya nchi hii. VAR itafanya kazi na sisi tunataka matokeo yaliokuwa sahihi. Sababu hata mechi yetu na wale ile Tripoli uliona, tulifunga goli, Kibendera akasema offside. Hatukupiga kelele. Watu wakashangilia, wakarudi kavaa jezi zao, kaingia uwanjani, kaendelea na mechi. Baada ya dakika 10 mbele tukapiga chuma nyingine. Alikataa refa. Salita kati. Simba ni timu ya mpira. Simba sio kikundi cha wauni. Kwa hiyo sisi ndio wenye mpira wetu. Naomba TFF walifanyie kazi, watuambie VAR na shida gani kutoka sasa. Maana lawama tayari zishaanza. Mechi ya tatu lawama hivi. Je, tukifika mechi 10 sitakuwa balaa, watu wataenda FIFA hapa. Sasa kabla ya kwenda FIFA tuambiwe bwana VAR ina shida gani? Sisi tutalipa pesa, tuna tajiri, sisi hatuna bosi bwana. Bosi ni muuza mboga. Sisi tuna tajiri. Tajiri namba 5 barani Afrika. Kwenye nchi 54 amebeba nchi 49. Huyo mtu sio masiala. Bara zima la Afrika kwa kwenye namba 5 sio masiala. Kwa hiyo tunaomba watuambie tu hiyo VAR kama ina shida ya pesa, wafanyakazi walipwe. Dewji atalipa. Ili VAR ifanye kazi uwanjani, watu tuwafunge kihalali, tukitoka uwanjani wakubali. Hashim Ibwe huyo hapa. Pamoja kaulizwa maswali hapa kana pepesa pepesa, sijui waamuzi ndio wasimamia mchezo. Kumbe atakayesimamia mchezo awe nani? Mjomba wangu ndio akasimamia ule mchezo. Wao wametaka Zanzibar, wameenda Zanzibar. Tumeenda tumewamaliza, tumerudi. Na msiba wao saizi unaona tumesafirisha hapa. Safi, tunaenda kuzika Chamazi.
Okay, shukrani.
Asante.
69 Media exclusive update.